Tunajiuliza swali, ikiwa mtu kadhulumiwa akawa ni mwenye kumwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa dua yake haina hijabu baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, inajibiwa papo kwa papo, hapo kwa hapo, fauran, moja kwa moja, au inakuwaje? Hapa tunaambiwa na maulama wa tafsiri wanapoizungumza ile aya ambayo Nabiyullahi Musa na ndugu yake Haruna walipomuomba Mwenyezi Mungu dua ili Mwenyezi Mungu amwangamize Firauni, Firauni ambaye alikuwa amewadhulumu waja wa Mwenyezi Mungu, akajiita yeye ni Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Firauni alikuwa akiwaua watoto wachanga, Firauni aliwafanya watu kuwa ni watumwa. Firauni huyu pamoja na dua ya Nabii Musa na Nabii Haruna, manabii wawili wanamuomba Mwenyezi Mungu dua muangamize Firaun. Firauni hakuangamizwa ila baada ya kupita muda wa miaka 40. Dua yao imekubaliwa baada ya miaka 40, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad ujibat da'watukuma, qad ujibat da'watukuma, hakika mmejibiwa dua yenu. Hii dua ilijibiwa baada ya miaka 40. Sasa sisi leo tukitizama dhulma zinazofanyika Mashariki ya Kati, kikundi kimoja kina nguvu sana, kingine hakina. Kikundi kimoja cha watu kimefanywa wao kuwa ni daraja la ngapi sijui katika raia katika nchi moja. Kikundi kimoja, Rais Jimmy Carter wa Marekani anazungumza, anasema eneo la Gaza katika ardhi ya Palestina, ile Gaza ni sawasawa na jela kubwa ambayo haina paa. Jela kubwa, wanakaa watu zaidi ya milioni 1, milioni 2 ndani ya sehemu ile. Hawa wamefanywa kuwa ni watu walokuwa na daraja nyingine. Wanapozungumza wanasiasa, wasomi wanazungumza habari. Jimmy Carter, rais wa Marekani, sasa hivi kaandika kitabu, anaeleza habari hiyo. Anasema tatizo kubwa sana ni swala la occupation, kukaliwa ardhi za Wapalestina kwa mabavu. Haya ndo tunayozungumza hapa. Dhulma hizi zinafanyika, dhulma za wazi. Sasa kumbuka wale watu watatu waliowataja Ali bin Abi Talib alayhi salam, mwenye kufanya dhulma na mwenye kumsaidia mwenye kufanya dhulma aendelee kufanya dhulma na mwenye kuridhia dhulma, hao watu ni washirika.